Swali ni kwamba vipi kama mtu anayeniombea ama mtu anayekuombea aamini kama nitapata nguvu ya maombi? Yaani si mtu ananiombea mimi, wewe unaniombea, lakini wewe unayeniombea hauamini kama mimi nitapokea zile nguvu. Maana nataka kuelewa kanisa linaomba, lakini bado hawakuamini kwamba Petro atatolewa gerezani. Maana jibu lao linasema hii ni roho yake. So hata walikuwa wameshamaliza, wako pale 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 mahali pa maombi kwenye rumu ile. So jibu limekuja wakiwa wapi? Kwenye maombi. Haleluya. So walikuwa wanaomba lakini hawana imani kwamba ataokolewa. Tuko pamoja? Maana maji ukiomba na una imani kwa kila unaomba kwamba kitaokolewa. So wakati wote uko tayari kupokea nini? Kumuona, si ndio? Ninakuomba utoke gerezani. Sasa ninapoomba, picha ninayoiona, picha ambayo ninaiona nafaa iwe ni nini? Unaachiliwa, si ndio? Wakati wote nikiangalia ndio huyo nini? Au si yeye, lakini najua anakuja, si ndio? So vipi kama anayekuombea amini kama wewe utaajiriwa ama hizo nguvu zitakufaidi? Yeye anaomba tu. Haleluya. Nataka tuone kitu cha kushangaza sana hapa leo. Utashangaa by the way. So kanisa linaomba lakini halina imani katika wokovu wa nani? Wa Petro. Ni kwa sababu matamshi yao ilidhihirisha ndio tulikuwa tunaomba. So watu wanaweza omba ndio, lakini wanaomba ni kama unaombea mtu ambaye ako hali ya kufa. Ndio unamwombea, yes, lakini ndani yako huna imani kama atatoka pale, si ndio? Yes, huna imani kama atafufuka kwenye magonjwa yake. Hallelujah. So swali ni kwamba vipi kama mtu anayekuombea na aamini kwamba utapata ile nguvu ya maombi. Anakuombea lakini aamini kama utapata ile nguvu ya maombi. Elewa, number one, either ninaamini ataokolewa ama siamini, mara tu nimeanza kuomba. Haleluya. Elewa, tumefundishwa kuomba katika roho. Tuko pamoja? Oye. Tumefundishwa kuomba katika, so wakati nimeanza kuomba katika roho, ni nini nafanya? Oye. Usipoona chenye kiko hapa, utakuwa umekwama. Nyaraka zinafundisha kuombaje? So wakati the moment naanza kuomba, ni nini nafanya? Nasalisha nini? Yes. Mimi nasalisha nguvu. Bora nimeanza kuomba. Nimeanza kugenerate. Ni kama generator imeanza kusupply power. Hallelujah. Nimeanza kusupply power. Wewe unafikia generator wakati ina supply power, ina imani kama utatumia hiyo power ama utatumia. Hiyo bora inafanyaje? Hao wenye wanatupa hii nini stima, kuna wengine wana stima hata hawaitumii na iko tu kwa nyumba imekaa pale. Hallelujah. So kazi yao wame generate, wameajiria. Hallelujah. So kazi yao wanataka waone kama utatumia, na usipotumia wewe ndio utafaidika kwa hicho ambacho wame provide. So wapi? So ukiombea mtu unakuwa unasafirisha nguvu. Sio lazima aamini anayekuombea, sio lazima aamini utapata zile nguvu. Wakati mtu anafanya nini? Anakuombea. Wakati mtu anasalisha nguvu, sio lazima aamini kama utapokea zile nguvu. Narudia, wakati mtu anakuombea, Sio lazima afanye nini? Aamini kama utapata zile nguvu. So wewe unayeombewa ndio unafaa kuamini kwamba zile nguvu zinafanya kazi kwako. Wewe ambaye unaombewa, wewe ndio unafaa uamini kwamba zile nguvu zinafanya kazi kwako. Ni wajibu wako kuamini katika nguvu. Petro ni yeye aliyeamini katika nguvu. Waliomwombea hawakuamini. Kazi ya walioombea Petro, waligenerate, walisupply, walisalisha nguvu. So ni wajibu wa Petro kuchukua hizo nguvu ili afaidike. Haleluya. Haleluya. So mnaweza niombea ndio. So ona, nataka kuanza kuona kitu. Ndio sababu mambo ya Mungu bai, mambo ya rohoni haina uchoyo. Unaona hata kama mtu amekuchukia, acha nisiende mbele, acha tuende pole pole ndio ikae sawa. Haleluya. Acha tuende tu pole pole. Aha. Ukiambiwa unaombewa na watu, unahitaji kushukuru watu wanaokuombea. Ukiambiwa unaombewa na watu, unahitaji kushukuru watu unaowaombea. Nataka kuelewa kitu. Kanisa lilipokuwa linamwombea Petro, halikumwambia ni kweli si kweli. Na kuna wakati utaambiwa kwamba ninakuombea. Tuko pamoja. Kuambia mtu unamwombea si dhambi. Haleluya. So kama utaambiwa unaombewa, unahitaji kufanya nini? Kushukuru watu wanaofanya nini? Wanaokuombea. Mtu anayekuombea anasalisha nguvu, na wewe unayeombewa unaamini. Wanaokuombea wanasalisha nguvu, na wewe unayeombewa unahitaji kuamini. Unapokea zile nguvu zikufaidie wewe. Unapokea zile nguvu zikufaidie wewe. Ukiombewa, unaombewa, mtu anayekuombea anasalisha nguvu, na wewe unayeombewa unaamini. Unapokea zile nguvu zinakufaidia, zinakufaidia wewe. Ndio sababu tunaona Petro alishirikiana na malaika akapata kuokolewa. Watu wa rohoni ni rahisi kuelewa mambo nayasema haya. So Petro, tunaona Petro alishirikiana na malaika akapata kuokolewa. Sikia, Petro hakuwa anategemea wale waamini ndio atoke gerezani. Petro hakuwa anategemea wale waamini ndio atoke gerezani. Petro hakuwa anawategemea waliokuwa wanamuombea ndio atoke gerezani. Number one, hata hakujua kwamba wanamuombea. So hakuwa anategemea kwamba wamuombee ndio atoke gerezani. Petro alihitaji imani. Ilihitaji imani ya Petro ndio atoke gerezani. Ilihitaji imani ya Petro ndio atoke gerezani. Ilihitaji imani ya Petro. Ilihitaji ushirikiano wa Petro. So maombi ya kanisa ilifanya kazi. Maombi ya kanisa ilifanya kazi. Swali lingine, je, Petro angesema maombi ya kanisa yamefanya kazi?
Ndio. Haleluya. Ndio. Kwa sababu Petro alishirikiana, ndio alishirikiana, ndio maana yalifanyika, ama ndio maana yalifanya kazi. Sorry. Kwa sababu Petro alishirikiana, ndio maana yale maombi yalifanya kazi. Petro alishirikiana, ndio maana yale maombi yalifanya kazi. So Petro kama angeshirikiana, maombi yale hayangefanya kazi. Tuko pamoja? Tuko pamoja. So Petro alishirikiana, ndio maombi yale yakafanya kazi. Je, kutokuamini kwa wale ndugu wa kanisa ama kanisa. Je, kutokuamini kwa wale ndugu in bracket kanisa kulizuia nguvu za Mungu kufanya kazi? Narudia. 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 Je, kutokuamini kwa wale ndugu ambalo ni kanisa kulizuia nguvu za Mungu kufanya kazi? Hapana. Haleluya. So kutokuamini kwao hakukuzuia nguvu za Mungu kufanya nini? Kazi. Sasa sikia, kama mtu anakuombea na hakupendi au haamini, haina maana kwamba yale maombi hayatafanya kazi. Haleluya. Narudia. Kama mtu anakuombea na hakupendi au haamini, haina maana kwamba yale maombi yatafanya kazi. Yaani haina maana kwamba yale maombi hayatafanya kazi. Mfano, mtu anauliza mtu atakuombeaje na hakupendi? Mtu atakuombea. For example, tuseme nataka tuombe, wewe umefundishwa kuomba in the spirit, katika roho. So tunasema nataka kuombea ndugu fulani ama dada fulani na wewe umpendi. So utakuwa unaombaje? So unajua ukiomba kwa akili utaomba. Kwa sababu kuna mambo inakusumbua mahusiano yenu. So wakati tunasema tuombe. So utaanza, unajua nataka kuelewa kanisa linapofundisha kuomba, msingi wa kanisa uko katika kuomba katika roho. Au katika kuomba kwenye ufahamu wako. Maana kwenye ufahamu wako utakwama. Utanyamaza. So tuombe fulani na sasa fulani huwa anamchukia. So inabidi ufanye nini? Tunaanza kuomba katika roho. So nguvu utasalisha na unipendi. So nguvu zako nguvu utasalisha nguvu za kunifanya nini? Kuniokoa, si ndio? So na wewe ulikuwa unipendi. Ulikuwa unipendi. Kama unajua jinsi ya kutumia nguvu, maombi yale yatafanya kazi. Wewe ambaye anayekuombea anakuchukia na anakuombea, kama wewe unajua namna ambavyo, ndio sababu somo letu tunazungumzia kuhusu jinsi ya kupokea utendaji wa nguvu za Mungu, kama vile Petro alivyopokea utendaji wa nguvu za Mungu. So wewe unipendi. Ona kanisani ni watu wote wanapendana hapa. Acha yani kwenye makanisa kuna watu hawapendi wengine. Ama niseme mfano.
Kwenye kusanyiko si kwamba watu wote wanapendana.
Yes. Ama nitumie hivi mfano. Tumia hivi. Oh, tunasema sasa ndugu Joshua amefanya either acha nitumie aina mbili. Amenunua keyboard. Sasa tukasema kuna mtu amenunua hapa keyboard kanisani, nataka tumuombee. So kwa sababu anaye usiyempenda ndiye amefanya nini?
Nanunua.
Utaomba, utasalisha nguvu, si ndio? Tuseme ndugu Joshua na wewe kweli unamchukia, alafu tuseme tunyoshe mikono pale, rudia nyuma yangu, sema ubarikiwe Joshua. Si utasema tu, maana uko kwenye kanisa ni maelekezo. So utakuwa unasema ubarikiwe, lakini unasemaje moyoni? Nakuchukia kama simba, wewe mjinga sana, lakini wewe bora cha muhimu na Ubarikiwe Yesu. Sasa una generate nguvu. Unaona? Kila una generate nini? Ni nguvu. So kazi ya huyu ni yeye, kama atajua namna ya kupokea utendaji wa nguvu za Mungu sitamfaiti yeye. Haleluya. So nguvu za asiyenipenda bado zinaweza kufanya nini? Yaani maombi ya asiyenipenda inaweza kusalisha nguvu, na nikijua kutumia utendaji wa nguvu za Mungu nitafanya nini? Nitafaidika. Haleluya. Haleluya. So kama unajua jinsi ya kutumia nguvu, maombi yale yanafanya kazi. Hata yani ya asiyekupenda. Kama unajua jinsi ya kutumia nguvu, maombi yale yanafanya kazi kwa anayeombewa, kwa anayeombewa. Maombi yale yanategemea wewe unayeombewa, sio anayekuombea. Maombi yale yanategemea wewe unayeombewa, sio anayekuombea. Usifikirie unawezekano kanisa lilipokuwa likiomba, huenda humo ndani kuna wale walikuwa wanasema ya huwa anajifanya sana kimbelembele kanisani. Leo hii atajua chui atawawa. Lakini alikuwa kwenye kusanyiko linaomba, so maana yake alikuwa anasema kwa roho pia, yeye anaomba katika Luka. Anaomba lakini haamini. Yaani ni kama unaombea mtu tu kwa sababu ni kuomba. Acha tuombe. Lakini mimi najua atakufa tu. Hata bora umeanza kuomba, wewe unasalisha tu nguvu. Wewe salisha tu nguvu. Maombi yale yatategemea wewe unayeombewa, sio anayekuombea. So kutokuamini kwao hakukumwadhiri Petro. Kutokuamini kwao hakukumwadhiri Petro. Petro hakuadhiriwa kwa sababu wanaomba na waamini kama ataajiriwa. Kutokuamini kwao hakukumwadhiri Petro. Petro alishirikiana na nguvu za Mungu. Hao walisalisha nguvu, yes. Waliomba, ya. Waliamini katika kuokolewa kwa Petro kutoka gerezani, no. Lakini Petro kutokuamini kwao kulimzuia Petro? Hapana. Haleluya. Yeye alishirikiana na nguvu za Mungu. Anayeainisha yale maombi kutenda kazi ni wewe unayeombewa. Anayeainisha yale maombi kutenda kazi ni wewe unayeombewa. Ni wewe unayeombewa. Ni wewe unayeombewa. Ni kama mfano Matthew, unaweza sema kanisani mtu anataka kwenda kufungua church. Alafu sitaki aende. Sababu tumekorofishana hapo katikati. Alafu akuja aniambie mimi basi kwa sababu hutaki niende, mimi uniombee niende. Nataka kuona dhana ambayo huwa inakuwa ndani ya watu. Watu wengi wanaona wakati anakuombea kwa sababu kuna hasira na nini, watu huwa wanachukulia haya maombi hayatafanya nini kazi. Lakini bora the moment umeenda akakuombea, amegenerate nguvu, si ndio? Sasa yeye aliyekuombea alikuwa na hasira, hataki uende, lakini ameomba. Yes, kama ameomba. So yeye kwake hataki uende ufanikiwe, hataki uende mambo yaende vizuri kwako, unanipata? Lakini amekuombea akatamka. Kwani akiomba hatatamka? Atasema uende ufanikiwe kwenye unaenda, mambo yako yawe mazuri, atasema yes. So licha kuwa hataki uende, anaomba na hasira, anaomba akisema moyoni, naongea, lakini maana kile unachokitamka, maneno unayoyatamka ndio mimi nayachukua, si ndio? So maneno yale yanazungumza uweza wa Mungu, kufanikiwa kwangu. So mimi ndio nitaainisha maombi yale kutenda kazi, ndio? So nitachukua maneno yale, nitayafanyia kazi, nitashirikiana na maombi yale, nitapanuka, nitabarikiwa, si ndio? Licha kuwa yeye ameomba akiwa na mambo yake, sitaki kujua, lakini ameniombea. Haleluya. So kutokuamini kwao hakukuzuia Petro. Haleluya. So ni kwa namna gani nguvu zilitokea? Ni kwa namna gani nguvu zilitokea? Kanisa liliomba, ndio. Ni namna gani nguvu zilitokea?
Kwa maombi ya ndugu, ni kwa maombi ya ndugu, hata kama wale ndugu hawakuamini kwamba maombi yao yatatenda kazi. Narudia, ni namna gani, ni kwa namna gani nguvu zilitenda nini, zilitolewa? Kwa maombi ya ndugu, hata kama wale ndugu hawakuamini kwamba maombi yao yatatenda kazi. Ona, umeenda kuombea mtu ambaye ako hali mbaya. Ona, for example, wewe kuna watu ukienda kuombea mtu ako hali ya kufa, hiyo unaweza kuwa naomba lakini uamini kama atafanya nini? Sini, mnaona picha? So wakati wewe umeomba, umesalisha nguvu. So kibarua kimebaki kwa nani? Kwa mgonjwa. Tuko pamoja. Kibarua huku mbeleni nitafundisha kuna namna ambavyo mfano Yesu na mama aliyekuwa anatokwa na ile damu miaka 12, mtu ambaye aliainisha apone ni mwanamke mwenyewe, si ndio? Si Yesu aliainisha. Na kuna wakati Yesu ama muombaji anaainisha kupona kwako. Haleluya. Tutafundisha both side. So kuna kwenye Biblia si kila mahali wewe ndio unayeombea uainishe. Kuna mahali anayekuombea ndiye anaainisha ili uende kupokea. Haleluya. Lakini tutakuwa tukiona scenario zote vile ambavyo huwa zinafanya kazi. Vile ambavyo huwa zinafanya kazi. So ni kwa namna gani nguvu zilitolewa? Tumesema ni kwa maombi ya wale ndugu, hata kama hawakuwa wanaamini kwamba maombi yao yatafanya nini, yanatenda kazi. So Petro alijua principle ya nguvu za Mungu zinavyotenda kazi. Petro alijua principle za nguvu za Mungu zinavyotenda kazi. Petro alijua principle ya nguvu za Mungu zinavyotenda kazi. Na hichi kitu tunahitaji kujua. Petro alijua principle ya nguvu za Mungu zinavyotenda kazi. Mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12 alijua principle ya nguvu za Mungu zinavyotenda kazi. Alijua nikigusa tu hata pindo nitapokea. Haleluya. Kuna watu wa kanisani bana, usipotundika mkono mpaka weke mikono ndio amini. Ajui, yeye anajua principle za pokea utendaji wa nguvu za Mungu ni ziko, si moja, si ndio? Kuna kuwekelewa mikono, kuna kutokuwekelewa mikono, yani haikuji kwa njia moja, si ndio? So kuna yule anategemea asipowekelewa mikono kwake hajapokea, si ndio? Sasa ni shida, anachua moja peke yake. Angalia yule mkuu anamwambia Yesu, sema tu neno. So alijua principle, akisema neno it happen. Tuko pamoja. So si moja. Huyu mama naye alijua principle. Hata si lazima Yesu ajue. Mimi najua nikimkuza nitapokea, maana Yesu ndiye anasalisha nguvu za Mungu. Yeye ndiye kisima cha nguvu za Mungu. So nikimkuza tu, nikikusa kale kapindo, najua nitapokea. So he knew, hallelujah. Yeye ndiye aliainisha uponyaji wake, si Yesu aliainisha. Hallelujah. So Petro alijua principle ya nguvu za Mungu zinavyotenda kazi. So Petro alipoona malaika alijua. Ona leo nimekufundisha, wakati kanisa linaomba kwa juhudi inaitwa Mungu ametuma malaika wake. Haleluya. Maanake leo hii uko kwenye hali hatari, wakati utaona, maana malaika anaweza asije kwenye forms ya kawaida utakayomjua, si ndio? Lakini kuna namna utaanza kuona msaada, kwa sababu nimeshai kufundisha, utaanza kujua wow, hapa Mungu ameshatumanisha. Haleluya. So nitaanza kucooperate. Sitakaa hapo naanza kuwaza huyu anaweza kuwa Mungu kweli. No. Nimefundishwa tayari. So wakati naona msaada, obvious, naanza kugenerate, naanza kujua okay, ni cooperate, nishirikiane mpaka nitoke katika hiyo hali. Haleluya. Uko gerezani, mahali ambapo huwezi tolewa. Askari mmoja anakuja, anakuita, anakuambia wewe unakaje mtumishi wa Mungu? Alafu unangojea. Huwezi jua kwamba kuna mtu anaomba mahali. Lazima kuna mtu ananiombea. Mungu ameshatuma malaika wake. Unamwambia Yesu, sawa afande, mimi ni mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Wewe ni mtumishi? Hapana, mimi si mtumishi wa Mungu. Kwa nini aliita wewe ni mtumishi wa Mungu?
Mimi naendaga kanisani.
Mimi naendanga tu kanisani. So unahitaji kuelewa namna nguvu za Mungu zinatenda kazi. Haleluya. Ukielewa inakuwa ni vizuri. Na kwa nataka kama tano hivi. Watu wanaweza kushawishi au kufanya nguvu za Mungu kuwepo. Watu wanaweza kushawishi au kufanya nguvu za Mungu kuwepo, lakini wewe ndio unayeainisha zile nguvu zitende kazi au la. Narudia. Watu wanaweza kushawishi. Wanaweza wakashawishi nguvu za Mungu. Maana wanaweza kushawishi au kufanya nguvu za Mungu kuwepo. Lakini wewe ndio unaainisha zile nguvu zitende kazi au la. Watu wanaweza provide, wanaweza salisha, wanaweza generate nguvu za Mungu zikuwepo, lakini wewe ndiye utakayeainisha. Wewe ndiye utakayeainisha zile nguvu zitende kazi au la. Kenya Power wamegenerate stima. Ha? Wametoa stima, wamesalisha, si ndio? So kazi ya kutumia ni ya nani? So wewe ndio unaainisha either nitumie hii Kenya Power au nisifanye nini? Haya. Tuko hapa kanisani. Joshua anataka kusimama. Sasa anataka kuanza na kanisa. Na wewe unamchukia kweli kweli. Unamchukia. Si unajua kuna watu wameamini Injili lakini wachukia wengine sana. Yaani hata sijui niseme nini. So Joshua ametoa tip 5,000 kwa watu wa kanisa lake kwanza. Sema naanza na nyinyi. Na hiyo pesa ametoa kwa mmoja wetu. Kasema kawia wengine kila mtu ngapi ngapi? 5,000. 5,000. Unamchukia Joshua? Ametoa. So nani ataainisha kama hizo 5,000 utachukua ama utachukua? So wewe kama utainua chuki utachukua. Ndio sababu watu tunasema either unachukia mtumishi vipi? Kama ulikuwa mahali unatembea kichwa kimekusumbua wiki mzima, kinakusokota kweli kweli, kinakukonga matumbo, ukasikia kisema, kila mtu anayesikia sauti yangu mahali popote umekuwa ukisikia maumivu, aidha ni kwa wiki, ni mwezi, shika pale. So hata kama unamchukiaje, fanya nini? Wewe, maana nguvu za Mungu asifanyi kazi kwa machuki ama si kwa kufavor watu, no. So wewe shika pale. Kazi yako ni kufanya nini? Na kuamini. Akiomba utapona ama utapona? Utapona. Haleluya. Utapona. Lakini wewe unasema sasa aniombeaje? So wewe unaona, wewe na maumivu yako inataka kukuua. Unasikia anasema ushike hapo, wewe ukasema ah, huyo huwa simpendi. So nani ana shida? Utapokea. So utabaki na shida ya na mpaka leo watu wanafanya hivyo. Kwa sababu tu unaona kwenye kurasa za Facebook mtu anaenda anakukwaruza, anakuaruza. Anaona umeandika kitu kizuri na mwingine ameandika kitu kibaya. Kwa sababu tu anakuchukia, anaruka kitu kizuri, anaenda kuangalia kitu kibaya. So chuki tu inasababisha asisome bana. Yaani chuki tu, maandishi yako haina shida, lakini chuki iko kwa nini? Kwa wewe. Haleluya.
Maandishi haina shida, shida ni kwa mwandishi.
So maombi ya unayemchukia akikuombea yatafanya nini? Mimi namchukia ndugu Joshua, lakini yeye ananiombea. Nitafaidika ama sitafaidika? Nitafaidika kama nitajua namna ya kutumia nguvu za Mungu. Haleluya. Mimi nitafaidika. Nitafaidika.
So tumeona vile nguvu za Mungu zinavyotenda kazi, na tumeona utoaji wa nguvu za Mungu hauna kukinzana. Haleluya. So tumeona kwenye Petro vile nguvu za Mungu zimetenda kazi, na tunaona nguvu za Mungu, nguvu za Mungu hauna utoaji wa nguvu za Mungu hauna kukinzana. Haleluya. Hauna kukinzana. Hauna kukinzana. Wewe na mambo yako, nguvu za Mungu kama utakubali kusichukua zitafanya kazi. Asitaki nguvu za Mungu asichui chuki yenu katikati. Hizo zinaingia kwenye tatizo. Haleluya. So namna gani nguvu za Mungu zinatenda kazi? Ni kwa kuomba. Namna gani nguvu za Mungu zinatenda kazi? Ni kwa kuomba. Mungu anatenda kazi leo kwa sababu watu wanaomba. Haleluya. Mungu anatenda kazi leo. Nimeuliza namna gani nguvu za Mungu zinatenda kazi? Zinatenda kazi ni kwa kuomba. Mungu anatenda kazi leo ndio kwa sababu watu wanafanya nini? Wanaomba. Je, hao watu lazima waamini? Hapana. Haleluya. Hao watu wanaoomba lazima waamini? Hapana. Haleluya. Haleluya. Tumeona wapi ama tumejifunza wapi? Kanisa lililokuwa linamwombea Petro halikuamini kama Petro hataokolewa kutoka gerezani. Haleluya. Lakini waliomba ndio. So Petro yeye alijua principle, akajua ndio nguvu za Mungu ziko hapa, akachukua, akashirikiana nazo, akazitendea kazi. Haleluya. Haleluya. So hebu ona kitu. Ibrahimu aliomba na nguvu za kumwokoa Lutu zikapatikana. Haleluya. Ibrahimu aliomba na nguvu za kumwokoa Lutu zikapatikana. Hivyo Lutu alishirikiana na nguvu za Mungu kwa pamoja. Ibrahimu aliomba na nguvu za kumwokoa Lutu zikapatikana. Hivyo Lutu alishirikiana na nguvu za Mungu. Hiyo scenario najua. Malaika wamekuja wanamwambia Sodoma inaenda kuangamizwa. Ibrahimu akaanza kuuliza, je, mkipata mwenye haki hata wakiwemo 50, wakiwemo 45 akishuka. So Ibrahimu alikuwa amelenga Lutu. Alikuwa amemlenga Lutu. Haleluya. So Ibrahimu alimwombea nani? Lutu. Haleluya. So baada ya kuomba malaika wakatokea, si ndio? Lutu alikuwa kwenye lango pale na shughuli zake. Aliwakaribisha. Yes, haleluya. Alipowakaribisha akawapeleka kwake, akafanya testuri. Haleluya, kama kawaida. So alishirikiana mpaka mwishowe. Akafanya nini? Alipokuwa anataka kuleta shida. Unajua Lutu alikuwa analeta shida. Maana wanataka kuvunja mlango. Lutu anataka kwenda kufungua nini? Mlango. So malaika, unaona alikuwa akijaribu kuharibu. Malaika inabidi wafanye kile ambacho kinawezekana. Maana angefungua mlango angemwacha hai. Kwanza malaika walikuwa Wakeni walikuwa wawawe wafanywa kila kitu. So akamzuia Lutu asifungue mlango. Hao ndio walimtoa Lutu. Yaani Lutu, unajua Lutu kutoka Sodoma hata hakuwa toke. Alikuwa anajaribu kukinzana, lakini alishirikiana mpaka mwishowe. Akafanya nini? Na mwenye alikataa kushirikiana? Ha? Si mmoja aliangamia. Ha? Hakufuata maelekezo mpaka mwisho. Tunaona akawa sijui nini na nini, sitaki, sina mambo ya huko waje by the way. Hii najua tu alikuwa jiwe. Lutu alielewa kanuni ya nguvu za Mungu zinavyofanya kazi. Lutu alielewa kanuni za nguvu za Mungu zinavyofanya kazi. Alielewa huu ni ukombozi. Alielewa huu ni ukombozi. Lakini kulikuweko mtu aliyekuwa akiomba kwa ajili ya huo ukombozi, anaitwa Ibrahimu. Lutu alielewa kanuni ya nguvu za Mungu zinavyofanya kazi. Alielewa huu ni ukombozi, lakini kulikuweko na mtu aliyekuwa anaomba kwa ajili ya huo ukombozi. So nitasema hapa tuwe makini sana kwa kile ambacho kitakuja baadaye.
Ndakuwa next, hapo nitakuwa makini sana kwa section yenye nakuja. Nitakuwa na flow na Matthew chapter 5 25 to 28. Not Matthew, Mark chapter 5. Mark chapter 5. Takuwa tunazungumzia scenario ya yule mama. Nitawaelezea mambo ya kina sana kuhusu huyo mama yenye hujawahi yasikianga hata hujawahi yasikia. Nitakuwa nakuelezea kuhusu huyo mama. Haleluya. Tutakuwa tukijifunza mama aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12 alipataje kupona kwake. Haleluya. So takuja na part 1C. Takuja na part 1C. Itakuwa nzuri sana, itakuwa ya shangwe sana. Ona, at least tumejifunza kitu, kupokea namna kupokea utendaji wa nguvu za Mungu. So utakuwa alert. Tutakuwa alert. Wakati ambapo tunaomba tunakuwa alert. Wakati nguvu za Mungu ama mwenyewe umeomba, maana umesalisha nguvu kwa ajili yako, si ndio? So huwa unajiombea wewe, kama unajiombea umesalisha nguvu za Mungu. So unakuwa makini wakati ambapo kazi nguvu zinaanza kutenda kazi. Shirikiana na zile nguvu za Mungu. Shirikiana na zile nguvu za Mungu mpaka ufike mahali ambapo ulikuwa umeomba ufike. Haleluya. Mpaka ufike upate kile ambacho ulikuwa umekusudia ukipata. So tutakuwa tunajifunza pia huyo mama tumuone alishirikianaje na nguvu za Mungu. Haleluya. Tutakuja tuone wale wakoma 10 lepers walifanyaje? Ni nani aliainisha kupona kwako, si ndio? Kupona kwao wale 10 lepers. Ni nani aliainisha ili wapone? Ni nani aliainisha? Tutakuwa tukiona matamshi ya Yesu kuwaelekea wao, si ndio? Maana hao waliomba. So unajua walisema Yesu afanye nini? Awarehemu, si ndio? So hao wameomba. Mama aliyekuwa anatokwa na damu aliomba. Nasema wakati alitaka apone alimwambia yeye alikuwa akisema siku nitakapokusa, si ndio? So yeye alikuwa akisema, manake hakuomba. Hao wanaomba rehema, si ndio? Yesu mwana wa Daudi sio alisema nini uturehe? So hawa wanaomba msaada, na huyu mama yeye alikuwa akisema siku tu mimi, maana mimi najua, nataka kuone kuna two scenario. Huyu mama yeye anajua, huyu anasalisha. So yeye anasema mimi bora tu tukutane na yeye. Hawa anajua, hawa amelala, hawa ako wapi? Bora ninajua tu, bora tu ile siku tutakutana na yeye. Huyu mama alikuwa amesikia habari ya Acts chapter 10:38 kwamba Yesu wa Nazareti ambaye anazunguka huku huku akifanya kazi nzuri akiponya nini. Alikuwa amesikia ujumbe kuhusu Kristo. So akawa akisema hao, si nimejua sasa. Ile siku nitamkuta ile kona nitakayokutania. Mimi nataka tu kushika kale kapindo. Haleluya. Lakini hawa koma 10 hawa wanaomba wapokee, wapewe, si ndio? Hawa wanaomba na huyu aombi. Yeye amesema mimi bora tu wakati tutakutana. Sinajua wewe ndio kisima, wewe ndio una generate nguvu. Unajua nikikuza tu hivi, mimi nimepona. Lakini kuna tofauti ya yule ambaye anasema no, mimi nataka, si ndio? Mimi naomba. So alafu Yesu akaachilia nguvu sielekee kwao. Haleluya. Nguvu sielekee kwao. Haleluya. So kuna namna mtu anaelekeza nguvu na kuna namna mtu anaweza, for example, hapa mtu anaweza akasema najua huyu pastor ana nguvu za Mungu sana na nina tatizo fulani. So mwenyewe unaweza ukajiposition, si ndio? Unaweza ukasema moyoni, mimi ninajua. Ngoja nawapa tu mfano. Niko na, ngoja niseme mfano, niko na kitu fulani. Alafu nasema sasa mimi najua, nataka tu hivi. Ila siku nitakutana na yeye. Ama nataka tu wakati atakuwa kwenye ibada. So wakati atakuwa akishuka tu kwa pulpit, taenda kumsalamia mkononi mwake. Haleluya. So sasa unajua mimi sijui kile wewe unataka, si ni kweli? Mimi sijui, hujaniambia. So wewe maybe unakuja kunipaia soda, chukua. Kumbe wewe ulikuwa umeshasema ile saa tu atatoka kwa pulpit, wakati nitaenda kumsalamia. Hivyo ndivyo shida niliyokuwa nayo imefanya nini? Imeisha. Haleluya. Sasa wewe utaenda na utapokea muujiza, utaenda sasa utakuja kushuhudia kwamba pastor, Unajua iko nini? Iko aje sasa? Unajua kuna kitu nilipokea kwako, shida yangu ikaisha. Kitu gani? Mimi sijui. Haleluya. Mimi sijui. So by the way,
Kuna ndugu mmoja
Yeah.
alikuwa anatoka nje, so alikuwa anahudhuria mkutano wa Pastor Chris Obadia.
Yes, tumia kipaza sauti ndio tukusikie. Maana tumemalizia pale.
Alikuwa amesema yeye hajui kutaenda
Ajui?
aje, but atahakikisha pastor amemwekelea mkono.
Yeah. Yeah.
So anasema wakati pastor alikuwa anafundisha, sijui nini iliingia kwa pastor, akaanza kufundisha akitumia mfano, akaenda akamguza. Bas.
Naelewa pastor anafanya mfano. Pastor generate nguvu. Si ndio? Si ati wakati anawekelea mkono anaachilia nguvu. Yeye alikuwa anafanya nini? Anapeana tu mfano. Hehe.
So hitaji la huyo ndugu lilikutwa hivyo. Sasa ndo alikuja kuambia mchungaji baadaye. Hiyo tu ndo ilinileta huko.
Umeona sasa? So unaweza kuomba before kuja kanisani, si ndio? Unaomba. Unasema mwenyewe, unaongea kwa maneno yako. Na imagine inatendeka hivyo. Haleluya. Huwezi toka kanisa. Unajua, by the way, shida ni kwamba watu huwa tunaenda tu kanisani. Wakati mmoja enda kanisani, ulikuwa na hali fulani, ulikuwa na issue fulani. Alafu useme hii issue yangu ninajua wakati ambapo kutokea asubuhi mpaka ibada iishe nikanyage kwa mlango. Issue niliyo nayo lazima itazungumziwa na itapata jibu. Imagine huwezi ukafanya hivyo utoke kanisani haija mpaka lazima itatatuliwa, si ndio? Hata kama atakayefundisha asubuhi hatakuza, yule wa pili asikuze. Alafu uje utaanza kusema yani kama haijakuswa nini. Alafu wakati mwingine huwa napenda kupea ndugu Joshua kipaza sauti nikimaliza. Wakati mwingine nitasema ndugu chukua hii. Sasa nikipea Sister Mary, alafu Sister Mary wakati atakuja, unaelewa vile Mary huwa anapenda kusimama hapa, huwa anaongeaongea maneno kadhaa, si ndio? So alafu anakuja hata kuongea. Alafu anaingia mpaka kwa issue yako. Alafu anaongea. Alafu anasema hii issue imetatuliwa. Imetatuliwa ama haijatatuliwa? So wakati mwingine ukija kanisani, waja kuja tu kwa sababu unaenda kanisani. Omba, si ndio? Ombea mchungaji. Wakati mchungaji atakuwa anafundisha, wakati mchungaji wa asubuhi atafundisha, hilo neno ni la kwangu, litabadilisha maisha yangu. Issue ambayo imenisumbua miaka fulani, hiyo issue inaenda kuisha leo. Haleluya. Halafu unakuja. By the way, tunaamkanga tu.
Umenikumbusha wakati nilikuwa nyumbani, time nilikuja, wakati nilirudi na nakumbuka ibada ya kwanza yenye nilikuja ilikuwa mkesha, na hiyo time nilikuja sikuwa na kazi, nilikuja by the way kama sina kazi.
Yeah. Yeah. Yes.
Sasa wakati nilikuja huo mkesha, nilikuwa nimesema mi naenda huo mkesha na nikitoka hii kesha mi lazima tu nitakuwa na kazi.
Yeah. Yes.
So nilikuja kesho yake, Agi akaniambia unaingia kazi mahali.
Simpigie Yesu makofi jameni. Akaambiwa anaingia nini? Kasi. So alikuja akiwa na lengo fulani, alikuja akiwa na ametamka kitu, si ndio? Tusiamkange tu vururu, umekuja kanisani watu waanzie wapi? Huko tu yani, kama umechanganyikiwa. Kuwa na mpangilio, ombea mchungaji, ombea mwimbaji atakayeimba nyimbo ambazo ataimba sitakusa maisha yangu, sitapatilisha maisha yangu. Haleluya, tusimame, tusimame. Oh my God.